Yona, leo tuko katika ukanda huu wa bahari ya Kigamboni ambapo tumekuja kutembea siku ya leo, lakini lengo la kuja kwenye bahari hii ni kuweza kuangalia ni namna gani Rais Samia Suluhu Hassan alivyotoa ajira kwa Watanzania ambao ni vijana wanaodili na kilimo cha mwani na wanaodili na mambo ya uvuvi, ushanifahamu, na mambo mengi yanayopatikana ndani ya bahari.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Unajua kuna kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukielewa.
Mm.
Kuna kilimo kinaitwa kilimo cha mwani ambacho kinapandwa ndani ya bahari.
Mm. Bahari.
Ushanifahamu?
Mm.
Hichi kilimo
Mm.
kina faida kubwa mno. Napokuambia kina faida, kina faida kubwa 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 kupita maelezo. Na mwani kikawaida ni kitu ambacho kina faida. Huo mwani wenyewe kwanza unatibu vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Mwani unatibu vitu vingi.
Vingi.
Mwani kama mwani ni chakula, mwani kama mwani ni dawa.
Sawa sawa.
Ushanifahamu? Mwani kama mwani ni chakula, mwani kama mwani ni dawa.
Mm.
Tunapozungumzia uchumi wa bluu, Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Mm.
Hussein Ali Mwinyi, kiukweli tunapaswa kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya ndani ya taifa letu la Tanzania. Ukiangalia bahari jinsi ilivyopendeza, ukiangalia bahari yetu, kwa sababu kwa sisi tukizungumzia katika bara la Afrika, watu ambao tuna bahari safi Tanzania tunashika nafasi kubwa sana.
Mm.
Yaani tuna nafasi nzuri kwenye swala la usafi wa nini?
Ya, ni kweli. Mm.
Wa bahari.
Mm.
Yote inatokana na nini? Na champion ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amekuwa ni champion kwa mambo ya mazingira.
Mm.
Tunapozungumza mazingira ni lazima uguse mambo ya bahari. Ushanifahamu? Kwa mimi kiufupi siku ya leo nikasema hapana Yona, twende kwanza tukaangalie vitu ambavyo viko ama uwekezaji mkubwa ama uhamasishaji wa wananchi.
Mm.
Kama kule ukiangalia kule wananchi wako busy wanalima mwani. Ushanifahamu? Sema tu kwa sababu tukufika pale panahitaji kidogo moyo, hatuwezi kwenda, ila wananchi pale wanalima nini?
Mm. Mm. Mm.
Kilimo cha mwani.
Mm.
Ushanifahamu? Lakini tukiangalia mazingira nilizungumza kwamba kama kule Kigamboni, ukiangalia kule Kigamboni mwanzo meli hazipo, DP World, uwekezaji wa DP World, ushanifahamu, umeleta manufaa makubwa sana katika taifa letu la Tanzania, kwamba meli zimepungua, meli sasa hivi hazipo.
Mm. Mm.
Watu wanaosema Rais Samia Suluhu Hassan hajafanya kazi ni kumdhulumu haki yake.
Mm.
Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Ni kumdhulumu haki yake. Hawa kina Tundu Lissu wanaogombana leo, kina Mwabukusi ndio walipinga mfano kama mambo ya nini ya DP World.
Ya DP World ya.
Lakini leo sisi tumekuwa mashahidi na huyo nimesikia juzi kati kuna mmoja hapo kaagiza gari na gari yake imefika ndani ya muda.
Mm.
Anapongeza kweli, sasa hivi serikali mambo mazuri.
Mm.
Kwa mimi niseme tukupe tu kwanza nafasi uendelee kuzungumza ili baadaye na mimi nitakuja kumalizia.
Mm. Umezungumzia champion wa nishati safi ya kupikia.
Ni sahihi.
Nikwambie na bado Rais Samia ni champion wa blue economy.
Ehe.
Yaani blue economy ndio ni uchumi wote unaofanyika ndani ya bahari pamoja na huo mwani, lakini kuna chumi kubwa ndani ya bahari ambazo zinafanyika.
Ehe. Mm. Eh. Eh. Ehe.
Na ndio maana unaona leo Rais Samia anahangaika kuagiza meli za mizigo, Rais wa Zanzibar anahangaika kuagiza meli za mizigo ili kuweza kujikwamua kupata meli ambazo zinaagiza mizigo kutoka nje ambayo ni meli zetu sisi kuliko kulipa zile fee.
Mm. Eh. Mhm. Mm. Mm. Ehe.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia uchumi wa bahari hawa wenzetu ambaye ni Rais Samia na Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi wameweza, ni machampion.
Mm. Wa Zanzibar. Mm. Mm.
Na ndio maana unaona ukifika Zanzibar ni blue economy, ukifika huku Tanzania bara ni blue economy.
Mm. Blue economy, yes.
Kila kitu kinachofanyika kwa ajili ya kuletea uchumi wa nchi kinachofanyika baharini, hiyo ni blue economy.
Mm. Eh. Mm.
Na hii blue economy ni worldwide ujue.
Mm.
Nenda hata kwenye Wikipedia utasoma blue economy.
Mm.
What is blue economy?
Yeah.
Blue economy ndio uchumi wa bahari huo unaitwa.
Eh.
Kwa hiyo plus mwani plus ukienda kule Bagamoyo, pale kwangu Bagamoyo pale
Eh. Mm.
napaita kijiji cha Mihuga.
Mihuga.
Kuna mwekezaji mmoja ambaye anaitwa Saadi Saidi Muhammad, yani mkubwa wake GSM.
Mm. Ehe. Eh.
Ukifika pale uwekezaji aliyoweka kando kando ya bahari, kwanza anaiprotect bahari huku kando kando huku.
Ehe.
Ana protect bahari ili isiwaumize wananchi wa pembezoni.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ameprotect, amepanda hizo mwani, amepanda mabua, amepanda protection zile na baadhi ya miti ambayo ni hii miti gani ya kukata mbao hii ambayo inapendelea kukaa baharini, yote amepanda kule.
Eh. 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 Eh.
Lakini baada ya bahari kwenye mashamba kule amelima minazi mingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo amelima hizi nini hizi tunaita kokoa, kakao sijui.
Kokoa, kokoa, yeah.
Ujue kokoa zile zinategemea maji maji. Kwa hiyo kuna uchumi mkubwa kule Miuga.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunapozungumzia leo, tunapowaona machampioni hawa wa uchumi wa bahari ambayo ni blue economy, Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Tunawapongeza kwa kweli, na ndio maana umegusia hapa DP World.
Mm.
Leo tulizungumza juzi kwamba DP World leo tulikuwa tumezoea tunaona meli zaidi ya 46, meli zaidi ya 50 zinakaa ndani ya wiki nzima bila kupata huduma.
Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi.
Na ndio maana nchi za jirani, nchi nyingi za jirani zilitukimbia kwa sababu tulikuwa tunaacha meli muda mrefu.
Ni sahihi.
Yaani ile duration ya meli kukaa kwenye park pale ilikuwa inachukua muda mrefu sana.
Ni sahihi.
Kwa hiyo wateja walikuwa wanakimbia bandari yetu. Lakini sasa hivi tumemsikiliza na msemaji mkuu wa serikali, meli 5 zina, yani ndani ya siku 7 meli 5.
Ni sahihi.
Na hizo meli 5 zinazokaa hizo kusubiri nazo ni kama hazipo.
Ina meli 5 zinazosubiri yani.
Yaani meli 5 ndio zinaweza kusubiri hizo siku 7. Na bado sasa hivi wale DP World meli 46.
Wakati zamani zilikuwa zinasubiri nyingi.
Kwa hiyo tunajikuta tunatumia hela nyingi sana kulipa wateja wetu. Lakini sasa hivi ni meli 5, na msemaji anasema na kuna meli nyingine inafika leo leo na inaondoka leo leo. Yaani ikiwepo ile meli zikija kwa wingi, ndio zinaweza kusubiri meli 5, meli ngapi, si ndio? Lakini sasa hivi hadi meli inafika leo leo na inaondoka leo. Kwa hiyo leo tunavutia watu wa DRC Congo, tunawavutia watu wa Burundi, watu wa Rwanda, tunawavutia watu wa Malawi hapa, watu wa Zambia ambao Zambia tunafanya nao biashara sana, biashara ya nchi kavu na bahari, mafuta.
Na bahari, yeah.
Hawa Zambia wanachukua mafuta mengi kwetu hapa.
Mafuta ni sahihi.
Manake leo Mama Samia anacho vision, anaiangalia taifa letu. Mimi ndio maana namwambia siku moja Bwana Kombo, pamoja na uchumi wa bahari mama amepiga hatua sana, pamoja na DP World kuja kutuokoa taifa.
Yeah.
Hebu tutupie macho sasa na mwendo kasi, kwa sababu ujue, ngoja nikwambie, nilikuwa namsikiliza juzi Msukuma, pointi yake ni nzuri, lakini kuna sehemu ina maklasha klasha. Lakini mimi nafikiri kwenye mwekezaji ni sawa, kwenye wawekezaji ni sawa, kwa sababu mwendo kasi ikipata mwekezaji tukaondokana na DG Director General wa ile nani ile nini ile mwendo kasi ile yenyewe.
Alikuwa anasemaje? Mwendokasi, yes.
Mimi nashauri abaki kwenye ujenzi, kwenye uwekezaji, lakini uendeshaji tutafute mtu ambaye ni kama DP World.
Ni sahihi. Kwenye uwekezaji. Ni sahihi.
Unajua wakiendesha watu binafsi vitu ambavyo wanajua kwanza hawana conductor, manake watatulipa uchumi mzuri. Kwa hiyo mama ameweza kwenye uchumi wa bahari, ameweza kuwa champion wa nishati safi ya kupikia, na ameweza kwenye uchumi wetu kwa kweli ameweza.
Sahihi.
DP World sasa hivi inafanya kazi vizuri. Mimi namuomba na atupie macho na mwendo kasi ili maisha yaende.
Iendelee. Kwa kiufupi tuseme tu kwamba leo sisi tuko ndani ya bahari hapa.
Ndio na
Mpiga picha ndugu yangu Almanus.
tena nipige kidogo.
Almanus Mwasenga. Naomba ikiwezekana, maana leo uko wewe tu, kijana wake Macha leo hayupo. Maana wapiga picha wetu mkiona sisi tunang'aa ujue kuna Almanus Mwasenga, kuna Vincent Macha. Kwa hiyo leo hawapo.
Sasa hapa nimegundua
Sasa mwisho wa ndugu yangu huyu bwana alo.
mwisho wa siku hapa tutaanguka.
Twenzetu tushamaliza kipindi.
Mwisho wa siku hapa nimegundua tunaenda kuanguka, lakini anyway tumefurahi. Nimetembea kwenye maji, nimesikia maji ni dawa, na kwa sababu mwani unalimwa humu na baadhi ya unaona hii majani, hii ni dawa hii. Kwa hiyo inapatikana hizi zote ni dawa. Kwa hiyo nashukuru sana.